Mgonile mgonile twarino. Mimi nikisema viva Kandete viva, nyie mnaitikia viva. Tunaelewana? Viva Kandete viva! Viva Busokelo viva! Viva Mbeya viva! Viva katiba mpya viva! Viva Tanganyika viva! Mko vizuri. Kwa majina yangu naitwa Mdude Nyagali, 7 mara 70 sumu ya Nyigu, sauti ya watu wasiokuwa na sauti, sauti ya kutetea rasilimali za nchi hii, sauti ya kuwatetea wakulima nchi hii. Ndugu zangu, nilikuwa nimekuja hapa nimeongozana na Meshaki Abednego na mimi ni Shadraka. Sisi kwa pamoja tulikataa na kuupinga mkataba mbovu wa bandari, na tuliupinga mkataba wa bandari kwa sababu ulikuwa hauna maslahi katika taifa hili. Tuliupinga mkataba wa bandari kwa sababu ulikuwa unaenda kuligeuza nchi hii kuwa koloni ya Dubai. Tuliupinga mkataba huu kwa sababu ulikuwa unaenda kuwanyonya watu wa Busokelo. Tuliupinga mkataba huu kwa sababu ulikuwa unaenda kuwanyonya watu wa Kandete. Tukasimama tukasema hatutakubali, tuko tayari kufa kulitetea taifa hili. Nataka niwaambie madhara ya ule mkataba wa bandari. Nataka niwaambie Mungu muumbaji, Mungu mwenyezi, Mungu mwenye utukufu, Mungu anayekaa juu mbinguni, aliumba Tanganyika akaumba na Zanzibar. Baada ya kufanya uumbaji akatuumba na sisi wanadamu, lakini akasema hao watu wataishi namna gani? Akatuwekea gesi, akatuwekea ardhi yenye rutuba, akatuwekea mito na maziwa na bahari. Mungu akasema hivi vitu vitunufaisha sisi wananchi, kama ambavyo aliumba pale Edeni, akamweka Hawa, akamweka na Adamu, akaumba na rasilimali ili ziwasaidie. Lakini kwa bahati mbaya rasilimali zetu zimegeuka kuwa laana. Watu wanakufa, watu wanateswa, kimekuwa chanzo cha umaskini. Nchi imeliwa, nchi imeliwa, nchi imeporwa, nchi imebaki mifupa mitupu, minofu yote imeliwa. Minofu midogo iliyobakia ni bandari. Minofu midogo iliyobakia ni bandari. Mungu aliumba gesi asilia. Leo gesi inachimbwa Busokelo, hakuna anayenufaika na hiyo gesi. Mnatumia kuni hapa, wameshindwa kuleta barabara hapa, hakuna barabara. Wanachimba gesi wanaondoka nayo, wanataka kuuza na bandari. Haki ya nani hatutakubali? Tuko tayari kufa na mtu hapa. Mimi Mwabukusi na Dr. Slaa ni kama Man City. Tutasema tutalala nao, hatutawaachia rasilimali za nchi yetu. Sisi tumezikuta hizi rasilimali ni kwa sababu babu zetu walizitunza. Nyerere hakuwa mjinga alipoziacha zije tusaidie. Hatutakubali leo ziuzwe kirahisi kwa Waarabu wa Dubai. Tulivyotoa tamko la maandamano nchi nzima baada ya hukumu ya mahakama, tukaweka hoja zetu kwamba sasa sisi tunaenda kwenye maandamano kwa sababu mmeamua kuuza bandari zetu Dubai. Na bandari sio Dar es Salaam peke yake. Kwa mujibu wa ule mkataba ni bandari za mito na maziwa. Maana yake hata hii mito iliyopo Busokelo hatutakuwa na nguvu nayo, watakuwa nayo nguvu Waarabu. Na ndio maana tumesema tuko tayari kufa kwa ajili ya hili. Tuko tayari kutetea mito yetu, tuko tayari kutetea maziwa yetu, tuko tayari kutetea misitu yetu bila kujali Ambia watu wa Busokelo, niliwaambia serikali ya Samia kwamba kama mna nia nzuri, kama mnavyosema kwamba lengo lenu ni kutanua bandari ili mizigo itoke kirahisi, tuliwaambia kwa nini msianze kutanua barabara? Barabara kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya, mpaka Kyela, mpaka Tunduma ina msongamano kwa sababu ina ufinyu, ina ajali nyingi kwa sababu inapitisha mizigo mingi inayotoka bandarini. Kwa nini msijenge barabara nne? Kwa nini msifufue reli ya Tazara mnaiua, alafu mnasingizia kwamba mnataka kutanua, kumbe mnataka kutanua matumbo yenu, na sisi tutawanyosha kwenye hayo matumbo. Sasa hiyo bandari mkitanua hiyo bandari, makontena yatoke haraka, yatapita wapi kama sio kuongeza ajali barabarani? Yatapita wapi kama sio kuleta msongamano kwenye barabara zetu? Barabara kutoka Dar es Salaam mpaka Tunduma mpaka Kyela, ukitengeneza barabara mbili zinazopishana, gharama yake ni shilingi trilioni 4. Bajeti ya serikali kwa mujibu wa CAG, mwaka mmoja tu serikali ya Samia wameiba trilioni 3.9 ambazo zingetengeneza hiyo barabara. Na yamekuwa majizi kwa sababu uchaguzi 2020 yalipita bila kupingwa, hayakupigiwa kura. Sasa unaweza kupotea njia wakati wa kwenda, lakini sio wakati wa kurudi. Sisi tumesema kwamba kama hakuna katiba mpya, kama hakuna tume huru ya uchaguzi, kitanuka. Hatutakubali tena watu wapite bila kupingwa hapo. Kitanuka. Sisi wananchi ndio wenye mamlaka. Leo mafuta yameongezeka bei, petroli imepanda bei, nauli zimepanda bei, kila kitu kimepanda bei. Mazao yetu bei ni zile zile, na wakati mwingine ni mikopo. Watu wa Kandete wanaishi kwa kilimo, alafu leo kuna majinga anakuja anachaguana, yanapita bila kupingwa. Safari kitanuka, waambie hatutakubali ujinga wa namna hiyo. Sasa ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kule Kongo mwaka 2014 Joseph Kabila alitaka kuvunja katiba kujiongezea muda ili aendelee kuwa rais wa Kongo. Baada ya vipindi vyake viwili kuisha, watu waliingia barabarani, watu waliandamana vijijini na mijini kupinga Joseph Kabila kujiongezea muda. Maandamano yalienda miaka miwili na hatimaye wananchi wakashinda, Joseph Kabila akashindwa kujiongezea muda. Nchi yetu inaibiwa, nchi yetu inaibiwa, inaibiwa kwa sababu ya mapungufu ya katiba. Sisi tulikaa, mimi na wenzangu Dr. Slaa Mwabukusi pamoja na Buberwa, tukafanya press pale Dar es Salaam, tukaongea na waandishi wa habari, tukaipa serikali siku 30 na tulizungumza na vyombo vya habari siku 5 tulivyotoka Loka palipotupa kesi ya uhaini kwamba tunataka kupindua nchi, kwamba sisi ambao hatumiliki hata jeshi la mgambo, hatuna bunduki, sijui hata kushika kisu, nataka kupindua nchi mimi na Mwabukusi pamoja na Dr. Slaa. Bora angenisingizia mimi kijana kijana nina nguvu. Sasa hawa wazee kweli wanajua hata kushika bunduki hao? Sisi tumesema hivi, mnajua hukumu ya kesi ya uhaini ni kunyongwa. Tukasema tupo tayari kunyongwa kwa ajili ya watu wa Kandete, tuko tayari kunyongwa kwa ajili ya watu wa Mbeya, tuko tayari kunyongwa kwa ajili ya taifa hili. Kama hatutabadili msimamo, huu mkataba ni mbovu na hatutakaa tuukubali hata siku moja. Kesho siku ya Jumatatu tunaenda kukutana na waandishi wa habari Mbeya mjini, tunaenda kutangaza tarehe ya maandamano. Msikilize redio, msikilize redio kesho. Tunaenda kutangaza siku ya maandamano kwa sababu serikali imeleta kiburi. Tutaanza maandamano ya bila kikomo Non stop, asubuhi, jioni, wengine wanaanza usiku mpaka asubuhi, mpaka itakapofuta hilo limkataba lao libovu la kuinyonya nchi hii. Na wala msiogope polisi. Polisi nchini wachache sana, na ni rafiki zetu na ni ndugu zetu, na wenyewe wananyonywa, mishahara yao ni midogo, wana overdose kazi, wanafanya kazi kupita kiasi na mishahara yao ni midogo, na wenyewe tutaandamana nao, wala msiwaogope. Polisi wako nyuma yetu, msiogope. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula. Tutaenda kutangaza maandamano yasiyokuwa na kikomo. Tutakuwa tunaandamana mpaka pale tutakapoona serikali imeenda imelifuta hili limkataba libovu, limkataba la kinyonyaji, limkataba lililowafanya wananchi wa Kandete kuwa maskini, limkataba linaloigeuza nchi kuwa koloni ya Dubai. Viva Kandete! Viva Kandete! Viva, viva Kandete! Viva katiba mpya, viva! Viva Mbeya, viva! Asanteni sana. Mimi nawashukuru. Na sasa mtupe muda sisi tuanze kurudi Mbeya ili tukaandae nondo za kuzungumza na waandishi wa habari kesho na kupanga tarehe ya maandamano. Ni maandamano ambayo yatakuwa ya kihistoria kwa sababu yatashirikisha vijiji vyote 18,000 nchi hii, yatashirikisha miji yote, na ni maandamano ambayo wataandamana Watanzania waliopo hapa Tanzania na wengine wanajipanga kuandamana huko Ulaya kwenye Umoja wa Mataifa na balozi ambako hii Dubai inatokea, mpaka watapiga hizi bandari zetu. Na hayo majizi yaliyonunuliwa ili yauze rasilimali zetu yatapika, yarudishe hiyo hela kwa Waarabu, bandari haziondoki, rasilimali zetu zitabaki hapa. Aruta! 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 Chaka mchaka! Baka mchaka! Chaka mchaka! Chaka mchaka! Ali Selema! Chaka mchaka! Chaka mchaka! Chaka mchaka! Ali Selema! Ali Selema! Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Asante sana.
Busokelo hoye! Akina baba hoye! Wana mageuzi hoye! Wana mageuzi hoye! Asante sana ndugu yangu Mwabukusi wakili kunikaribisha hapa nyumbani kwake, lakini vile vile katika jimbo hili la Busokelo. Nimefarijika sana kuona kwamba kuna wananchi jeuri, wenye nguvu, wenye uamuzi, wasiotetereka. Na mimi kazi yangu hapa katika ziara hii ilikuwa ni hilo la kuona wananchi vijana wa Busokelo wanaweza kusimama kulinda katiba, wanaweza kusimama kuhakikisha kwamba mkataba wa bandari haupiti, hausainiwi na bandari haziondoki. Wanaweza kusimama kuhakikisha kwamba haki za raia hazikiukwi na mamlaka yoyote ya serikali. Ninasema hivyo kwa sababu nimeanza harakati hizi takriban miaka 33 iliyopita. Nikiwa kijana ninasoma chuo kikuu miaka ile, tulianza vuguvugu la mageuzi mwaka 90 mpaka leo. Tukaanzisha chama cha NCCR Mageuzi, tukaendelea na mpaka leo tunaendelea. Kwa hiyo ninachojaribu kusema hapa ni kwa namna ambayo tunahitaji nyote hapa, na ingekuwa Tanzania ina watu wana hiyo, nyote hapa wanafanana watu wa Busokelo, wanaweza wakasema hiki tunafanya, serikali tusikilize, usipotusikiliza hatukubali, tunakuondoa madarakani, iwe diwani, iwe waziri, iwe rais, muda wote tunatangaza tukuondoe madarakani nchi nzima. Hiyo ndio nchi ambayo inakuwa na raia wanaweza kaendelea. Ninasema maneno haya nilikopita kule njiani. Mimi nyumbani kwangu ninakotokea ni Bukoba. Maisha ya Bukoba ni kama maisha ya hapa Busokelo, kama maisha ya Mbeya. Tunalima kahawa, tunalima chai, tunalima ndizi, tulima kila aina ya mazao. Lakini miaka 30 iliyopita Watu wameendelea, vijana wanazeeka kabla muda wao, umasikini inaongezeka, serikali inaibia wananchi kahawa, inawaibia ndizi, inatoza ushuru, watu wengi wamekuwa maskini kama ilivyo hapa Mbeya na sehemu nyingine. Kwa hiyo ninapozungumza na uzoefu wa amani ambayo ni sawasawa kama sehemu nyingine, lakini uzoefu ambao nahitaji wananchi kama nyinyi muweze kusimama wenyewe. Ujumbe naotoa hapa, wananchi waweze kusimama wenyewe kuhakikisha kwamba serikali haingilii maamuzi yao. Naupa mfano, nani alisikiliza bajeti ya serikali ya mwaka huu? Hamkusikiliza eh? Serikali ilipanga trilioni 44. Kati ya pesa hizo asilimia 27, 26.6, tuseme 27 wamejilipa wenyewe pesa ya kulipana posho, kulipana mishahara, kula vizuri, kupata huduma za afya na mambo mengine. Wakaacha asilimia 1.3 kwa ajili ya kilimo. Tulivyokuwa tunatoka kule tunakuja, tunaona vyakula vingi, tunaona mazao mengi, tumeona maparachichi, tumeona viazi mbatata, tunajua kuna mahindi, tumeona watu wanalima, tumeona barabara mbaya ambayo mazao hayawezi kupita kwa sababu pesa wanaotenga nyinyi wananchi wanatenga kidogo, na hiyo ni kwa ajili ya maofisa wa wilayani wa kilimo, sio nyinyi. Sasa sauti ya wananchi tunataka tuwajenge, tushirikiane, tuhakikishe kwamba wananchi wanakuwa na nguvu, wanakuwa na waamuzi. Mwenye maamuzi na nguvu ndiye anaweza akavuta bajeti sehemu kubwa ya 26 ikaja kwa wakulima na sehemu 1.3 ya ambao wametegea wakulima ikaenda kwao kwa ajili ya kununua magari, kwa ajili ya kununua mafuta, kwa ajili ya posho na mambo mengine. Kwa hiyo mimi kuja hapa, ujumbe wangu ni huo, kuwapa ujumbe kwamba nyinyi wenyewe ndio mtawezesha katiba iwepo, ni nyinyi wenyewe ndio mtawezesha mkataba wa Iga usisainiwe, ni nyinyi wenyewe ndio mtadhibiti serikali isifanye inavyotaka. Kimsingi mungekuwa watu legelege, polisi walivyokuja pale wangepiga mabomu muondoke, na kwa sababu wajua ni watu imara na mnafanya kazi chini ya kamanda Mwabukusi, maana yake ni kwamba wanaogopa kwa sababu mna nguvu. Lakini ninachokihitaji hapa ni kila wakati kuwa na nguvu, kuwasiliana, kusikiza viongozi wenu, mkawa na movement kubwa na vuguvugu kubwa, mkawa juu ya vyama vya siasa. Nyinyi mkiamua vyama vya siasa viwafuate. Sasa hivi vyama vya siasa vinatumia kwa wanavyotaka. Nyinyi ndio raia, nyinyi ndio mamlaka ya nchi, nyinyi mtakao msikilizwe. Nyinyi ni wale ambao watu kwa kawaida mnatakiwa kufanya maamuzi kwenye halmashauri kupitia diwani, lakini diwani naye akisipofanya mambo yenu mnavyotakiwa, maana yake ni kwamba mna uwezo wa kumuondoa. Kwa hiyo mkitambua uwezo wenu na kama mlivyoelezwa, mkajiunga moja kwa moja na Sauti ya Watanzania, kukawa na vuguvugu kubwa, hakuna chama cha siasa kitaweza kuchaguliwa kuongoza nchi hii bila kuwapigia magoti.
Kandete oye! Ndugu zangu wa Kandete, Mungu ana sababu zake. Inawezekana wale wa nyuma hamwezi kutambua, lakini nimekaa hapa. Njoo mjukuu wangu, njoo, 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 njoo. Huyu mtoto ametoka huku kwa wenzake. Muda wote Mwabukusi anaongea, amekaa hapa anacheza na mimi. Mungu huwa hakosei, ni ishara ya undugu uliofungika kati ya watu wa Karatu na watu wa Kandete. Mimi natoka Karatu. Asante sana. Kaa hapo karibu na baba, wala usiogope. Kwa sababu hatuna muda, naomba niseme yafuatayo. Wala msikasirike. Hiki kilichotokea nacho kimepangwa na Mungu. Sisi tulipoona yanayoendelea pale, tulifikiria ndio yameishia pale.
Hapa tulipo tunasikilizwa na kutazamwa na dunia nzima. Kwa hiki kilichofanyika, ndugu yangu amesema askari hawana shida, na mimi nakubali askari hawana shida, na nitasema kidogo juu yao, lakini ingetumika busara, wala tusingekuwa hapa, tungekuwa bado kwenye mkutano pale tulipokuwa. Kwa hiki kilichotokea, askari hajui, aliyesababisha hajui, mkuu wa askari hajui, Samia hajui, wamejivua nguo na serikali yote leo ni uchi, kwa sababu sisi wanatusikiliza sasa dunia nzima. Samia kila siku anasema yeye ni mwalimu wa demokrasia, anasafiri kwa kodi yenu, nyie hamna mlo, yeye yuko kwenye ndege kwa kodi yenu, anaenda huko kuombaomba, anaombaomba, anabeba bakuli ya kuombaomba, rasilimali ziko hapa, anawafukuza wananchi badala ya kuwasaidia mzalishe hapa yaweze kupelekwa kwenye masoko ya kimataifa. Tumepanda, tumeshuka mlima moja, sijui unaitwaje, magari matatu yameharibika chini ya mlima huo, lakini huku ndiko kuna mazao, barabara ndio hiyo. CCM ina miaka 60 wamejivua nguo, na ndio maana hawataki watu kama sisi tuje huko chini tukaongea na nyie. Kwa ndugu zangu, naomba msiwe na hasira nao, kwa sababu wametuwezesha tuweze kuongea na dunia na kusema akija kwenu akieleza kwamba kuna demokrasia huko kwao, sasa wataona sio tu maneno, watapata na picha jinsi watu ndani ya nchi yao tunavyotendewa. Kwa hiyo asanteni sana maaskari, na asante sana aliyesababisha. La pili, mimi vijana wangu pale nikawaangalia, nikawaonea huruma, niliwaonea huruma. Mimi nimekuwa kwenye kipindi ambapo askari ukimwona unakimbia pembeni kwa sababu suruali yake na upanga unakukata. Basi ubunduki hapana, suruali ile imepigwa pasi, pasi ile inakukata. Kwa nini? Kwa sababu askari walikuwa wanapata kitu kinachoitwa wanga. Miaka mingi sana wanga umepotea. Yaani serikali imeshindwa hata kuwavalisha nguo nzuri maaskari wao, na maaskari hawajui. Wao kazi yao kutimiza amri, hawajui. Maaskari wangu wale niliwaonea huruma, niliwatazama, wamekatwa pesa katika kitu kinachoitwa fedha za maziko. Yaani Watanzania mnajua tunachangiana changiana ili mtu wako akifariki unaweza kwenda kuzika kule kwenu ulikotoka, sio? Na maaskari wako hivyo. Bilioni 4, wala sijui kama mnaelewa bilioni 4 ni nyingi kiasi gani. Nadhani zaidi ya lori ya tani 10 10, wale wataalamu kama sikosei karibu 10. Lori ya tani 10 10 10 za pesa zinaibiwa, mchango wa askari, na hawana mahali pa kulalamika. Lakini wao wako tayari kuja kumshughulikia mtu kama Mwabukusi, tena wamebeba bunduki. Waombeeni, wasameheani, hata mkiwaona barabarani waambieni poleni sana, mmepigwa na serikali ya Samia. Wala sio hiyo tu, kuna taarifa saa hizi inazunguka. Maaskari sikieni vizuri, pazeni sauti. Bilioni 10 za kuwanunulia uniform mpya zimepigwa. Hii taarifa serikali ya Samia haijakanusha mpaka leo, ina zaidi ya mwezi mzima inazunguka kwenye mitandao. Serikali ni kama haipo.
Bilioni 10 ni hela nyingi sana. Mradi mzima wa kuwanunulia uniform askari ni bilioni 21. Mnajua nani aliyepiga hizo? Mnajua ni nani? Sisi watu mumunyi maneno. Wa kwanza ni mtoto wa Samia anaitwa Abdul. Sasa Watanzania hawa maskini wataponaje hawa? Kama mtoto wa rais. Na ajabu ni kwamba huyu mtoto juzi juzi eti ametumwa, ameonekana kwenye ikulu ya Uganda eti amewakilisha Tanzania. Nani kamtuma? Anaenda kumwakilisha nani? Wataalamu wetu hawa hapa hawaendi, anatumwa Abdul eti kwa kuwa ni mtoto wa rais. Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyosema, yako mengi. Sasa hilo niliunganishe. Haya yote yaliyotokea ni kwa sababu ya katiba mbovu, na wanawadanganya hapa, wanawaambia katiba haileti chakula mezani. Watu wa Kandete, nyie mnakubali katiba haileti chakula mezani? Najua hamwelewi na nyie hamjui kwamba chakula inakujaje kwa katiba. Bei ikiwa mbaya ni kwa sababu vyombo vinavyopanga bei vinasimamiwa na katiba. Ni kwa sababu matibabu yakiwa mabovu hospitalini, yule waziri wa afya anasimamiwa na katiba. Katiba yetu mbovu. Maaskari wakifanya haya waliofanya leo, wanafanya kwa sababu katiba mbovu. Mazao yenu yakikosa soko ni kwa sababu katiba mbovu. Barabara yenu imekuwa mbovu kwa sababu katiba mbovu. Kwa sababu katika katiba yetu kila kitu kinaamuliwa na Samia na hakuna mtu wa kumwambia hapana. Na kwa bahati mbaya wananchi huwa mnachagua wabunge wote wa chama kimoja, hakuna wa kunyoosha mkono. Sijui kama mnanielewa. Busekelo, mnanielewa? Tungekuwa tumechanganya basi angalau wabunge wakawepo 200 wa CCM, wakawepo labda 100 na kitu wa vyama vingine, angalau wakipiga kura wanakaribiana, serikali itaogopa. Leo mnawapa wote, kuna mtu wa kuwakemea serikali? Sasa hilo nimelisema.
Mimi mtoto wenu wote mnanifahamu, sijawahi kuvumilia uonevu unaofanyika kwa kiumbe yoyote katika eneo hili, na ninajua hii ni moja ya sababu ambayo hamnionei aibu kuniunga mkono. Jambo la pili, wote mnajua toka ninakuwa na sasa naelekea kuzeeka, sijawahi kuiba, kudhulumu au kugombana na yeyote katika eneo hili. Nasema ukweli na danganya? Kwa hiyo ndugu zetu, ni kweli nilikamatwa na kusingiziwa makosa ya uhaini. Mimi uhaini wangu ni kukataa ujambazi na wizi unaofanyika na magenge machache ya watu wachache waliojipatika serikalini ambao wanatugeuza sisi kuwa ng'ombe wao wa shughuli. Hawa ndio wanaosema Mwabukusi ni muhaini, na mimi niliwaambia sijawahi kuogopa toka nikiwa mtoto mdogo, siwezi kuogopa uzeeni. Na tuliwaambia tutakabiliana nao kwa macho makavu bila kupepesa. Leo hii kwa sababu za kitoto tunazuiwa kufanya mkutano. Najua wananiogopa, wanajua moto wangu.
Kandete safi, Kandete safi. Na mimi nikawaambiaje? Mimi nina akili, hatupigani kila vita. Nyumbani kwetu si mnapafahamu? Hamjaja kunisalimia? Si wapi ujumbe? Kama wanajeuri wapande wakazibe. Taifa letu liko katika kipindi kigumu. Mimi ni mmoja, sio mtu pekee, mimi ni mmoja ya watu tuliokataa katakata bandari yetu kupewa Mwarabu. Na niliwaeleza mahali pekee, namna pekee ya kumpa Mwarabu bandari zetu ni juu ya maiti yangu, sio nikiwa hai. Na wote mnafahamu kwamba linga Mwabukusi ajobile atukubujamo kunyuma une linga jobile bombinyire. Nikisema nimesema. Sasa ule mkataba hatukatai eti hatupendi wawekezaji. Tunaukataa kwa sababu ni mkataba wa kipumbavu ulioandikwa kipumbavu, unaotaji upumbavu ili kuutetea. Ni mkataba wa hovyo ambao ukiuangalia unasikia kutapika. Mlitupeleka shuleni tukasoma. Na ndio maana ninawaambia mimi nina akili, sio mjinga. Kama wanasema mkataba ule ni sahihi, kwani mkataba unatetewa kwa bunduki? Si waje tukae mezani tuhojiane kwa vifungu? Sasa wenzetu tukiwahoji wanatukamata wanatupeleka lock up. Wakisikia mimi nilikuwa Mwanza siku 4 zilizopita. Walikataa kutuuzia chakula chini ya usimamizi wa askari. Kila tunapoenda askari wanafika, mwenye hoteli anakuambia ondokeni hotelini kwangu. Lakini nikawaambia kitu kimoja: piga garagaza ua, piga garagaza ua, piga garagaza ua, bandari haitatoka hata nchi moja. Na hatusemi hivi na watuelewe, hatusemi haya mambo kwa siri. Wakituzuia tusikutane viwanjani, tutakutana sebuleni. Wakituzuia sebuleni, tutakutana chooni. Wakitufuata chooni, tutachora mstari liwalo na liwe, tutajuana. Kwa hiyo sasa nataka niwaambie, naona kuna watu wanakuja, na niwaambie vijana wenzangu wa Kandete, mnanisikia? Nimeanza kusikia mambo ya ajabu, sijui Mwabukusi Cup. Nilishawaambia kataeni siasa za kipumbavu. Wewe mnabeba majina ya watu tu. Mumeibiwa kwenye chai, mumeibiwa kwenye viazi, barabara hakuna, tunakuja huko kama tunakwenda kuzimu. Halafu mkaribu pambana tu mnagombea gombea mambo ya hovyo hovyo. Anakuja hapa, yeye alikuwa naibu waziri. Mimi niliwaambia amejenga kalami, kanatoka baa kanaenda kanisani mtu atubu, afu kanarudi baa tena. Wakati watu wanataka kusafirisha mazao, mkawa mnasema Mwabukusi ndesi ngawa bulile. Haya, hiyo lami ako kalami kamepunguza gharama ya usafiri, kamepunguza gharama ya maisha. Alafu nikija kukutana na nyinyi naambiwa umepiga wimbo wa Chadema, hauruhusiwi kufanya mkutano. Lakini ningepiga wimbo mtu anajimanua uchi pale, ningeshangiliwa na kutuzwa. Ndiko taifa lilikofika. Nyimbo za uchi, za kijinga, za kishetani, mambo ya kipumbavu.
Ndio wanataka, kwa sababu wanajua hayo ni ganzi, vikutubona usongati tuli bapofu. Wao na watoto wao wanagawana keki ya nchi, mabandari, mambuga ya wanyama. Sisi wakituangalia wanatuona kama madebe matupu, wanatuona kama mbuzi wa shughuli. Kila mtu anachagua anavyotuona. Ndio maana kila mahali majina yanaanza kujirudia, wanaochaguliwa na kuteuana ni wale wale. Ndio maana niliwaambia serikali ya Chama cha Mapinduzi jili ni ulugano lwa Ngongobe. Wangapi wanakumbuka? Na atile ingongobe jikujigani indemba pene pala jikulondo kutesya linga pajitesisye jikwenda ijakutela mafumbi indemba bule ijakualila ijakupanja ijakuswili vibana ifibana fikulile ingongobe jikwisha na kasumu kala kala. Nilikuwa nikiwapa mfano wa jogoo kwamba jogoo ana upendo wa bandia kwa tetea. Upendo ule huufanya wakati anataka kumpanda tetea. Kwa hiyo hata kama chakula hakipo atamuita kwa madaha. Akishampanda tu, kazi ya kutaga mayai anaachiwa nani? Tetea. Ya kulalia mayai, ya kuangua, ya kulea vitoto. Vitoto vikishakuwa, jogoo anakuja na ujanja ule ule. Ndio serikali ya CCM. Hawa watu leo hii wameenda kusaini IGA. IGA ni mkataba wa Tanzania na nchi ambayo ieleweki ni Dubai au ni DPW. Ule mkataba unakabidhi bandari zote, narudia tena, bandari zote mpaka ya Nyasa hapo. Alafu huyo mtu hauelezi analipa nini, anawekeza nini, ukomo wake lini. Sisi tunawaambia mkataba lazima uwe na masharti na ulinde maslahi ya nchi, ndio hoja yetu. Wenyewe wanaona sisi ni wajinga, wanapatana kwamba mkataba ule eti usainiwe jinsi ulivyo. Si mliona wakizunguka zunguka huku? Si walikuja huku? Waliwahi kukuonyesha hata kifungu kimoja cha mkataba chenye maslahi? Bo basikafunje si ya Malawi bosi. Sasa sisi tuliwapeleka mahakamani. Mahakama iliwapa ushindi, lakini ikawanyang'anya kwa mkono wa kulia. Papo leo wasikafunje wakaanza kukimbia na ule mkataba, tumeshinda, tumeshinda, bila kusoma ndani kuna nini. Tukawaambia soma kuanzia ukurasa wa 76 mpaka 79, kwa sababu uso tukwimba. Sisi tunasoma, tunachanganua. Waliposoma mmewasikia wakiongea tena? Mmewasikia zile mbwembwe tena? Kwa sababu hawa wenzetu bakatere bali hoi tabani, yani wamechoka, wako hoe hai. Ndio maana wananifuata mpaka nyumbani, hawataki nikutane na ninyi. Ila sasa natangaza mikutano ya kijiji kwa kijiji, nitapita kote, na ninapokuja nitakuja kwa heri na shari. Huku ni nyumbani, siwezi kupangiwa na polisi kitu cha kufanya. Wiki ijayo watapokea barua ya ziara ya jimbo zima, vijiji vyote. Kwa hiyo kama kuna mtu anakuazika na Mwabukusi kuja, ajiandae, kwa sababu usiyempenda kaja. Tena hiyo ziara mtawaalika wazee wangu hao, kwa sababu ndio naona kuna watu wanavuta sana midomo wakimuona Dr. Slaa, wakimuona Brother Kaiser Buberwa, wakiwaona watu wanavuta mashavu. Sasa mnachomwambia dokta, tutakuja, Tutazungumza. Hawa watu wanatupenda, watu wa Busokelo wanatupenda. Na kwa sababu mnatupenda, nataka niwaambie, mimi sio, mnafahamu napenda uwazi. Hata kuja kwangu hapa nimesaidiwa sana na watu wanaoitwa Sauti ya Watanzania. Mmewahi kusikia watu? Hawa watu wamesaidia watu wengi katika taifa hili. Lakini licha ya kwamba wanatukanwa, kuna watu wanawakebei. Mimi ninatambua mchango wao na nyinyi naomba muwatambue. Nitawatumia simu namna ya kuingia Clubhouse, wale wenye simu isiyakupia miasi hizi. Tutawaonyesha namna ya kuingia ili muwe mnasikia mijadala yao. Sauti ya Watanzania ni mkusanyiko wa Watanzania wazalendo. Wamesema Mwabukusi une bonding card. Une bonding card. Nilipofungwa sina msaada, walituma hela kwa watoto wangu. Hawa watu walichangia mawakili. Hawa watu wanajua ninakuja Busokelo nyumbani, wakaweka mafuta kwenye gari yangu, amkitimbikie gangu bambele. Kwa hiyo ukimuona kiongozi au mtu yoyote anayebeza mtu anayetetea na kulijenga taifa hili, mpuuze bila kujali ukubwa, udogo au maarufu wake. Wote mnanifahamu mimi, wana CCM ni wangu wote. Nimewahi kubagua? Wana CCM mliopo hapa, nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu, msiogope. Wana Chadema mliopo hapa, nyosha mkono juu. NCCR mliopo hapa, nyosha mkono juu. Je, wakati mnapata shida, kuna siku mimi nimewahi kumuuliza mtu chama chake? Mimi wengi tumeenda mahakamani, si ndio? Wengine mkalipwa fidia za mamilioni. Kuna mtu nimewahi kuchukua shilingi kwake? Ndinkavi vijo ma. Lakini niliwaambia huku ni nyumbani. Mtu akikupiga amenipiga, akikupenda amenipenda. Ndio maana ninawaambia ndugu zangu, tunahitajiana. Hatutakiwi kuhubiri siasa za chuki, za ujivuni. Sisi, sisi, mimi, mimi, wewe nani? Mungu mwenyewe anasema tuumbe mtu kwa mfano wake. Anazungumza uwingi, umoja. Ukisoma Amosi 3:3 anasema watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. Yesu anasema muwe na umoja kama mimi na Baba tulivyo na. Alafu mtu anakuambia mi jeshi, mi jeshi, mimi nani nitashinda? Wewe utashinda ni nani ukiwa mwenyewe? Tunahitajiana. Lazima tusimame kama taifa. Linga mkapilika. TANAPA iko huku. Uongo ukweli? Mimi ndio nilizuia zile fujo zao za nyinyi kupigwa. Uongo ukweli? Dokta, huku kuna vijiji vitano viko condemned. Lakini sisi tunaiambia serikali, siliwaondoa Masai kwa mbwembwe, waje waguse mtu hapa, ndipo watakapoelewa kwamba maharage sio mboga, ni kitafunio cha chai. Si walitoa Masai kule? Wamasai Ngorongoro ni yao. Huwezi ukamtoa Mmasai unampeleka Mwarabu. Amara gakuku mapofu hapa. Leo hii vijiji vyote unavyoviona dokta, kutoka mashariki kwangu hapa unaambaa mpaka nyuma ya hii milima, huku ndo kuna uchifu wa kina Mwabukusi. Vijiji vyote wanaenda kuokota wanyama Serengeti, sijui wapi, wanaleta huku kwenye maeneo madogo, alafu wanakwenda kupanda mawe kwenye nyumba za watu eti wakionyesha hifadhi. Sasa sisi tunataka kuwaambia kule Ngorongoro la Sharasha waje waguse hapa, ndipo watakapojua hatuchezewi. Na tunawaambia sisi hatuendi mahakamani wala hatuendi wapi. Ndio maana tunawaambia tunahitaji katiba mpya. Eti wenyewe wanasema Tuwafundishe miaka 3. Huyo mwalimu wa kutufundisha miaka 3 ni nani? Hilo darasa liko wapi? Baada ya miaka 3 unapewa diploma au degree. Alafu anayekwambia miaka 3 yeye mwenyewe kakanyaga katiba mpaka imetoboka. Sisi tunawaambia watake wasitake, wapende wasipende, wanune wasinune, inyeshe liwake, katiba itapatikana kabla ya 2024. Mnanielewa? Mmenielewa? Tutakuja hapa tutawaambia kwamba wanakandete sasa hawa wenzetu wasikii. Umenye ing'ombe simo silina mapiriri bule tukukome imburukutu. Ing'ombe ja mapiriri tukukoma mumburukutu. Sisi tunachowaambia, katiba mpya sio hiari, ni lazima, ni takwa la wananchi. Tena tutaanzia alipoishia mzee Warioba. Uongo ukweli? Sasa wao wakazane tu kututafuta, si mara uhaini, mara wanamuinda sana, wanatakaga kutuua, tukwendo rwakasia. Huyu kila siku anafikiria kumuua. Mimi nawaambia vise kuwelu, vise kuutitu, hakuna atakayenigusa mpaka muda wa Mungu utakapofika. Hatutawaruhusu, hatutakubali, hatutavumilia hali hii inayoendelea katika taifa letu. Leo hii wanaondoa bima, toto bima ya watoto, alafu wanaongeza posho eti tuanze kulipa mpake wenza wa viongozi wakuu. Na wauliza, tukuhombeli fiki kiuma? Tukuhombeli fiki? Tukuhombeli fiki? Jiulize. Tukuhombela sasa hivi, kuhombela kusofu, sisi tuhombele geusu. Tunawaambia ndugu zangu wote mliopo hapa kwa upendo na kuja kutusalimia. Dokta, hapa ndipo nilipokulia. Mimi ningekuwa muhalifu au muhaini usingeuona upendo huu. Wamejaribu kuniibia kura na kuninyang'anya uchaguzi, lakini hawajaninyang'anya upendo wa watu wangu. Kwa hiyo ndugu zangu, niwahakikishie, mkisikia tunapambania katiba mpya sio maslahi binafsi. Wote mnanifahamu, sijawahi kuiba cha mtu, sijawahi kudhulumu, sijawahi kuvumilia uonevu. Popote mlipoonewa niliingia. Je, nilipoingia mlipata haki hamkupata? Na kwenye katiba tutaipata, watake wasitake, wapende inyeshe. Kandete hoye! Katiba safi. Iga zi. Hebu somea iga kwa sauti. Iga zi. Ndugu zangu, kwa nini tunakataa kingine? Ule mkataba ile wanaoita nchi ya Dubai haipo kisheria. Ndio maana tumewaambia mwisho wa siku mtagundua Dubai ni masela na wahuni waliozoea kuliibia hili taifa. Wako mikoa ya kanda ya kati kuelekea magharibi. Tutawabainisha karibuni. Hakuna nchi ya kimataifa inayoitwa Dubai Emirate, hakuna. Utaingiaje nayo mkataba? Alafu wanatuona mafala, si tumesoma. Na ndio maana tunawaambia ule mkataba ule bakulisi fyalo vya visabo, sio bandari zetu. Nimesema hivi, kwa mikataba ile wakauze mashamba ya baba zao, sio bandari aliyotupa Mungu. Kandete safi. Kandete safi. Dr. Slaa safi. Buberwa safi. Mdude safi. Sasa wao wanafikiri siku zote kwamba sisi tunatishwa kuiba, tunatishwa sijui, tunatishwa kuuawa, sijui tunatishwa kufungwa. Mimi ukinifunga umenionea, ukiniacha umeniogopa.
Sasa mimi Mwesa Mumbwene, jamani, mimi nimeanza kupambana kujitegemea nikiwa, njoo hapa dogo, njoo. Wote ni mashahidi. Mimi nimeanza kutafuta maisha nikiwa kama umri huu dokta, nikitokea kwenye nyumba hii, nikisafiri kilomita 25 30 kufanya shughuli za kujitafutia kipato. Ndio maana siku zote wanapokuja kutuhonga tukuvaseka kumaso, sisi tumevuka levo ya kudanganywa na pesa, tumevuka levo za kudanganywa na vyeo. Tuko levo nyingine ya juu mno ambayo kiburi changu na furaha yangu inapatikana kwa kuliona tabasamu la Mtanganyika mwenzangu. Wangapi wananielewa? Jambo lingine tunalokataa ile iga, kama kweli ule mkataba ni mzuri, kwa nini hawaupeleki Zanzibar? Wanang'ang'ania huku. Wao wanatokea Zanzibar. Zanzibar kuna bandari. Zanzibar imezungukwa na visiwa vingi kuliko Tanzania. Bahari ile iliyozunguka Zanzibar. Wao mkataba wao ni wa miaka 5, alafu wa Tanzania ni wa milele mpaka Yesu atakaporudi. Usio upumbavu. Alafu tukiwaambia wanasema ha, sijui umechochea, sijui. Sikiliza bwana, mimi niliwaambia kama mimi ni mchochezi twende mahakamani, si unipeleke mahakamani. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nataka niwaondoe shaka, kazi tunayofanya ni takatifu, na Watanzania tutakaposema kwamba hawa wenzetu sasa walina mapiriri bati kupirikisha, kesho tunakwenda kutoa tamko zito la nchi nzima litakalotoa mwelekeo wa kukomesha viburi vya watu wanaosema wao kazi yao ni kusikiliza, wana la kusema. Hata bubu ataongea awamu hii. Wangapi mnanielewa? Wangapi mnasema tuko tayari kusimama katika kuilinda na kuitetea bandari yetu? Wangapi wanasema? Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie na tuwaambie wabunge, niliwaona wanazunguka huku sijui mara nini, vitu vya ovyo ovyo tu. Waambie kitu cha kwanza, mawe waliopanda kwenye vijiji vitano wayarudishe kule kule, kwa sababu Busokelo ilikuwepo kabla ya Tanganyika. Uongo kweli? Nyerere alipokuja kuongea na babu zetu hapa, aliwakuta wana uongozi na wamekamilika, hatukuwa tunatawaliwa. Uongo ukweli? Yeye ndo akasema, jamani, nchi hii inaitwa Tanzania, tuungane, Tanganyika iwe taifa moja. Kwani alikuta huku tuko na minyororo? Alitukuta tuna shule, tuna vituo vya matibabu, tuna mfumo mzuri wa maisha, tuna maendeleo. Alitukuta huku. Mjerumani alituheshimu, hakuwahi kuchomeka mawe kwenye nyumba zetu. Wakaja hawa CCM, aweni ngambili si mahala vijo kuliko bandu. CCM inaamini nyani ni kitu cha muhimu kuliko binadamu. Wakaanza kuchomeka mawe kwenye mashamba ya watu. Sasa leo hii nawakumbusha CCM na TANAPA, kule Umasaini kule mlifanikiwa, si mlikuwa mnatisha watu? Sisi huku hatuogopi. Mimi huku ndio nyumbani. TANAPA wana option moja tu, kwa sababu fidia hatutaki, hatuna kwa kwenda. Utanitoa hapo nipeleke wapi? Hatuna. Wao waendelee kukusanya pundamilia walete, watawaweka vyumbani mwao, waendelee. Si tunawaambia kwa sababu wenyewe ni wachokozi, wanakuja kutuchokoza kwenye maeneo yetu, alafu wanafikiri nawahakikishia hawatakuwa na risasi za kuzima moto wetu. Ardhi ya Busokelo ni kwa ajili ya wanabusokelo wote, sio ya pundamilia, sio ya tumbili, sio ya nyani na vinyamkala vingine wanavyovileta huku. Kwa hiyo mawe yote yaliyochomeka kuanzia kule, kama nilivyowaambia, siku nikiingia sitasubiri hata government notice sijui kutoa, nitawaongoza kwenda kung'oa na kuyatupa mtoni yale mawe.
Sababu mpumbavu hujibiwa kadiri ya upumbavu wake. Huwezi kwenda kuchomeka mawe kwenye miji ya watu. Mnanielewa? Kwa hiyo ondoeni shaka, huku hataguswa mtu, tutakinukisha. Kandete safi, Kandete safi. Lingine tunalolikataa kwenye iga, ile iga haijaeleza namna Tanganyika itakavyofaidika na mkataba ule. Ule mkataba umeingiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Serikali ya Jamhuri ya Muungano sio serikali ya Tanganyika, ni serikali inayounganisha Wazanzibari na Watanganyika. Mkataba lazima useme Watanganyika wanafaidi vipi katika hili. Uongo ukweli? Wanatuambia sisi tunaitwa Tanzania bara. Wewe umewahi kuisikia nchi inaitwa Tanzania bara? Ukienda UN utakutaka kiti kilichofutwa cha Tanzania bara, Tanganyika. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo lingine tunaolikataa ni kwamba haubainishi haki za Watanganyika ni zipi. Kingine tunachokikataa kwenye mkataba ule, japo wakati fulani unaona kama kina uhalali vile, ni kuwapeleka maamuzi kuhusu rasilimali za nchi nje. Yaani hizi mahakama mnazozisikia za kimataifa sio mahakama huru. Hii ya kwetu tunaituhumu. Hizi za kimataifa ni mahakama zilizoundwa na mabepari wenyewe kwa namna ya kutung'oa meno bila ganzi, tukibuguzi uwekezaji wao huku. Alafu mtu kilaza anakwenda anaandika miradi yetu yote, mali asili zetu zote zinakwenda kuamuliwa kule na wajanja wachache. Huu kama sio ubwege ni nini? Alafu tunamwambia umekosea, baada ya kusema nimekosea nirekebishe wapi, ikwisukungola ananipeleka lock up. Niwahakikishie, si walinikamata? Nimeshakamilisha mchakato na wanasheria wangu. I will teach them a lesson they will never forget. Kupitia mchakato huu, tabia ya kukamata Watanzania na kuwafungia ndani kinyume cha sheria itakwisha. Nitapambana ndani ya nchi na nje ya nchi mpaka washike adabu. Kama wao uongozi walitafuta, sisi tuliumbwa toka mbinguni tukiwa viongozi. Ubukifu kama wao ni waoga, sisi hatuogopi. Walifanya kosa kubwa sana. I'm going to teach them a lesson. Ngubuka mkubamanyisya akasumo aka abatikwisi ukuibwa milele. Na wote waliohusika kwa majina yao, kwa sababu walijitapa kwenye vyombo vya habari, nina rekodi zao wote kwa majina yao, watanijibu. Nitawapa funzo, watachukia uonevu bila kuambiwa wauchukie. Kwa hiyo hilo ondoeni shaka. Nimelikamilisha na wanasheria wangu. Wiki iliyopita ndio tulikuwa kwenye mchakato wa mwisho mwisho. Nadhani baada ya wiki moja nitawatangazia kwamba saizi natinga mahakamani. Wala mtu asiniambie mahakama haziko huru, sijui zikoje. Nitaenda kwenye mahakama hizo hizo. Nitaanza mahakama hii, nikishindwa nitaenda ya juu, isipofanya vizuri nitakwenda nje ya nchi. Sisi hatujaumbiwa kunyanyaswa. Sisi sio watu wa daraja la pili. Haiwezekani. Nimesoma taaluma ya sheria, nimethibitishwa ubobevu wangu kwenye sheria, unitendee upumbavu afu nikuache? Sina ngumi ya kukupiga, ila hapa mmenielewa ndugu zangu, mmenielewa? Kwa hiyo naomba leo sina mengi, nitawapa wenzangu wawasalimia hata dakika tano tano. Kikubwa ni kwamba muelewe hata hili lililotokea, msiwachukie Chadema. Chuki haijawahi kuponya, chuki hufisha. Tuzidi kuwapenda na tuwaambie wenzetu mlituumiza.
Sisi hatujawahi kupretend hata siku moja. Mnafahamu mimi napitia NCCR Mageuzi. Licha ya kwamba niko holiday kidogo na mahusiano yangu, kwa sababu chama chetu kule juu kimewasaliti wa Tanzania, ndio maana kiko mahakamani. Mimi kiongozi wangu ni Mbatia ninayemtambua, kwa sababu mimi siwezi kuongozwa na viongozi ambao hawajachaguliwa na wanachama. Mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo sisi tumeomba utaratibu halali kupitia viongozi wetu wa NCCR hapa, lakini wenzetu wa Chadema wakalalamika. Naliweka wazi ili sio kila kitu tutuhumu jeshi la polisi. Polisi wamekuwa moved na malalamiko ya mwenyekiti wa Chadema mkoa, na polisi kazi yao ni kuekti. Na namuhoji yule kijana akasema kuna wakati kweli alipiga nyimbo za nini? Za Chadema. Sasa utawalaumu polisi hapa? Utawalaumu Chadema kulalamikia wimbo wao japo sio wa kwao, ni wa mtunzi? Kwa hiyo mimi nilichosema, ndio maana tulikubaliana na polisi. Waliotuzuia leo ni wenzetu waliokwazwa na wimbo wao kutumika, sio polisi. Hilo mlichukue vizuri, kwa sababu mimi sipendi uongo na sipendi kuumauma maneno. Wenzangu mtanisamehe kama nakosea. Kwa sababu ni dhambi kusimama kutuhumu mtu kwa uongo. Mimi wangekuwa polisi ningewabana kwenye engo yao, lakini kwa mlango waliolalamikia ni sahihi, tuliwakwaza wenzetu. Kwa hiyo lakini ninaloliomba mimi bila hata kuombwa, nimesamehe. Mimi nimesamehe na ninaondoka kwa moyo mweupe. Ila sasa nitakuja kijiji kwa kijiji, kwa sababu naapa hatutaruhusu CCM iwe kwa tume hii.
Na unaamini
Hata katibu mkuu wa CCM ndo akasimamia hilo sanduku la kura, hatutaruhusu CCM irudi madarakani, kwa sababu hatuwezi, hatujaumbiwa mateso. Mungu hajatuumba kututesa. Anayetutesa ni CCM. CCM, wana CCM huku chini hawa huku hawana hatia, wala usiwagombeze, wakamanya na simo. Wakati wako nje balekia madirisha bwasi, abahiji wezi wakaingilia. Unajua wana CCM waaminifu huku chini walikaa huku nje, majambazi yakapitia dirishani yakafunga mlango kwa nje. Sasa hawa huku nje bado wanaamini mkati jilimo CCM, ngimba mihiji mitupu. Hawa wana CCM walioko huku nchini huku hawajui lolote, majizi yako ndani kule. Namna pekee ya kufanya tukosi moto nyumba, tutagire mbilipili gikosomore giendere kuko. Busokelo safi, Busokelo safi, Mageuzi safi, Mageuzi safi, NCCR safi, Tanganyika hoye! Wangapi wanaipenda Tanganyika?
wote ni cha kwetu,
Tudai katiba mpya, tudai.
sawa sawa. Katiba
Wao tukienda kule atumiliki ardhi, wao wakija huku bikuingira na kuusofu kuijekera. Muungano gani huo kutokuungana? Vya kwetu wanataka, vya kwao hawataki. Huo sio muungano. Lazima tukae tuweke sawa mambo yote.
kweli, muungano wapi?
Kuna nafasi za kiutawala sio za muungano, wao wanakuja kufanya huku, tunawalipa kwa makodi na majasho ya Tanganyika. Mtanganyika ukivuka kule ni sawasawa na kwamba uko shelisheli, ni mgeni, bikuketa wanakuangalia.
Pasipoti
Ndio maana tunasema tunapotaka katiba mpya sio kutaka kuvunja muungano, kuimarisha muungano utende haki kwa wote. Sio kwamba kile walichofanya kina Nyerere ni sahihi, kwa sababu nikuja mimi Nyerere, Nyerere, Nyerere ni mtu alifanya mambo mazuri, alifanya mambo mabaya. Mazuri tuyaendeleze, mabaya turekebishe.
kweli,
Ndugu zangu, kwa nini tunaipinga IGA?
tunarekebishana.
Nyinyi ni wahanga wa kiwanda cha chai. Hamjaibiwa kiwanda cha chai nyinyi? Mkaja mkauziwa hisa tena zikayeyuka hewani, hamjaibiwa? CCM hiyo mnayoiona sio hii mnaowaona huku. Hawa na CCM hawa nikamubukie kukipanga muvipi utilenge mwa maso giguke baketi kuti gilimu minyagisi nyumba. Wakibadilika hawa wale kule juu hawatakuwa na pakusimamia. Mnanielewa? Hebu mnaonielewa punga namna hii. Kwa hiyo mimi nataka kuwaambia lazima tukae kwa kuheshimiana, lazima tuwapende, lazima tupendane. Adui yetu ni CCM. Na ninaposema CCM sio hawa mnaanza kukimbizana na hawa wa nyumba kumi huko, mzee wangu Mwakibinga. Ujo kamanya na simu gwitu. CCM hawazidi 20 wako pale juu. Hawa wengine wapena viniti tolo. Hawana shida. Kwa hiyo tunapoandamana ni kwa ajili ya yale majambazi. Unamfuata wazee wangu hapa wa CCM, wanajua hata Iga ikoje, wanajua hata bandari iko upande gani, alafu unaanza kumchukia kwa sababu amevaa nguo. Hapana, usikubali kumchukia mtu kwa sababu ya chama chake. Chukia matendo ya kipumbavu ya mtu. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kandete oye! Kandete oye! Tutaonana tena, tutawapa matangazo. Asante kwa kuja, asante kwa upendo wenu, asante sana.